Tutulie kidogo, tutulie kidogo. Mtwara kuchele. Mimi naitwa Mngereza, nashukuru sana Wasafi kuanzisha tamasha hili ambalo kimsingi limeleta faida kubwa sana, si kwa wao tu, lakini hata mpaka waendesha bodaboda. Mimi si mzungumzaji sana, lakini wenyeji wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, basi nimpe nafasi hii ili aweze kuzungumza na ninyi, alafu baadaye aweze kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mlezi wa wasanii chini ya mama, sisi BASATA tuko chini yake. Asante sana.
Mtwara hoye! Burudani safi, Wasafi safi. Nashukuru sana. Najua tumekuja kuburudika, lakini naomba niseme walau mawili. Naomba Mheshimiwa mgeni wetu Naibu Waziri Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, wewe na timu yako karibuni sana Mtwara. Nafikiri unaweza ukaona jinsi wanamtwara walivyojaa hapa kwa furaha, kwa bashasha, wakiwa na hamu ya kusubiri burudani kubwa ambayo imeletwa hapa. Naomba na nyie wote mliokuja hapa na mlioko nje, niwakaribisheni muingie uwanjani tayari kwa ajili ya burudani. Leo hapa ni bandika bandua. Ninachoweza kusema mimi kwa niaba ya serikali, naomba niwatake fursa hii iliyokuja tuitumie vizuri, tucheze mziki kwa raha zetu. Wasafi watuletee mambo masafi, watu wache tukiwa wasafi. Naomba niwahakikishieni usalama. Kuna usalama wa kutosha ndani na nje. Askari wenye sare wako wengi, ila wasio na sare ni wengi zaidi. Kwa hiyo kila mtu akae kwa amani, ila ulichonacho kama ni simu itunze, usije ukapoteza. Hapa ni burudani kwa kwenda mbele. Baada ya kusema hayo, leo ni siku ya burudani, sio siku ya hotuba. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe usalimie, wakuone, mlezi wao, mlezi wa wasanii wapate kukusikia. Karibu sana.
Nangwanda oye! Wasafi oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana mambo vipi? Asanteni sana. Haya, tumewasikieni. Sasa naomba tusikilizane. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana uongozi mzima wa WCB kwa kuweza kunialika hapa mimi kama mlezi wa sanaa nchini Tanzania kuweza kushuhudia tukio hili muhimu sana ambalo linafanyika hapa siku ya leo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali, kwa niaba ya waziri wangu, kwa niaba ya rais wangu mpendwa, tunawashukuru sana. Lakini jambo moja kubwa ambalo ni la msingi, tunawapongeza kwa sababu hiki ambacho wamekifanya ndicho ambacho sisi kama serikali tumekuwa tukikitaka siku zote. Na nasema hivyo kwa sababu kubwa moja. Siku zote tumekuwa tunasema kwamba ili sanaa yetu ikue lazima tuwe tuna matamasha kama haya ya kutosha. Na ndio kitu ambacho Wasafi wamekifanya leo. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza sana sana, na hatutaacha kuwaunga mkono na kuwapongeza pale ambapo wanafanya vizuri. Lakini swala lingine, tunatambua kwamba hiki ambacho kimefanyika si Tu burudani. Mziki ni zaidi ya burudani, na ndio maana ukiangalia hapa leo kuna watu wengi, lakini ujio wa Wasafi katika mkoa wa Mtwara umeibua fursa nyingi, si tu katika kukuza sanaa, lakini kuna watu mbalimbali na makundi mbalimbali ambayo wamepata fursa ya kuweza kunufaika. Hata ukiangalia hapo uwanjani kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wamefanya biashara zao, wameingiza kipato, lakini kwenye mahoteli wameingiza kipato, lakini kwenye matangazo na wadhamini mbalimbali wamepata fursa ya kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo sisi hicho kitu tunakipongeza sana sana sana. Lakini kubwa ambalo limenifurahisha hapa ni namna ambavyo watu wa Nangwanda mmepokea uzinduzi huu wa Wasafi Festival. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja hapa Nangwanda kuja kushuhudia namna ambavyo mmehamasika. Inaonyesha kabisa kwamba mnapenda sanaa yetu, lakini mnakubali sana Wasafi. Wasafi oye! Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi nimeliona na lazima niliseme, Wasafi wamefanya kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kwenye tamasha hili hawajachukua tu wasanii wakubwa, wameshirikisha vile vile wasanii wadogo, kwa sababu inasaidia nao kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao, lakini vile vile wataka. Kwa hiyo ninapongeza sana kwa hichi ambacho wamekifanya, na tunaomba na wasanii wengine waige mfano ambao Diamond amefanya leo. Lakini swala lingine, wamefanya shughuli nyingi sana za kijamii, tunawapongeza sana kwa sababu sanaa lazima iache impact kwenye jamii. Wamekuja si tu wamekuja kuchukua viingilio vyenu, wamewapa burudani, lakini vile vile wametembelea hospitali. Kuna impact ambayo wananchi wa Mtwara mmeipata kutoka kwa Wasafi. Wasafi oye! Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wadau na makampuni mengine, lakini kwa sababu mimi ni mwanasiasa naweza nikaongea mpaka kesho, na hapa si sehemu ya kuongea. Naomba nimalize kwa kusema kwamba ninawashukuru sana na ninawapongeza sana, na ninachotaka kwamba hapa muamshe popo mpaka saa ngapi? Mpaka asubuhi. Wasafi oye!
Hey, Mtwara kwani kuna ombi gani? Kuna ombi gani? Kuna ombi gani? Kuna ombi gani? Aya, tulieni sasa, au sio? Bwana, au unajua ni washua au sio alie? Ni washua.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.